Kama ni simwende muulize hata kama ni kesho. Nifanye hata kama ni sacrifice tu kwa Mungu. Wekwe meno. Thank you. Thank you. Amen.
Na bila kuinama.
Asante. Hiyo nimepokea. So sasa hebu kuja mzee, meno inakupelekaje? Eva. Unasikiaje sasa, ni kama nini? Lakini unasumbuka sumbuka maana ulikuwa unazoea hiyo. Naelewa ulikuwa umezoea hiyo. Hanya, toa yote. Hebu ai, si umerudi kadogo, umerudi msupu. Na si ni smart sana hata kuliko hizi zetu. Sijui 28. 28,000. Mimi ndio nilimwekesha meno yote. Naona anakaa vizuri. Mipasa sasa niliona watu watamuita nani yule aliitwa Kipara? Elisha. So watu watakuwa wanamtukana kibogoyo. Kibogoyo. Na uone watu wewe uko na meno na umekatazwa nyama. Huyu ana na anakula nyama na chapati. Unashindwa anaikula aje hiyo? Hata wewe urudishiwe. Kama mzee aliyepoteza meno hiyo miaka yote ameregeshewa, hata wewe leo uregeshewe kwa jina la Yesu. Hebu inua mikono miwili, sema Bwana Yesu, nisamehe dhambi na makosa na kile nilipoteza na wakaniibia.
Nisamehe dhambi na makosa na kile nilipoteza na wakaniibia.
Yesu Kristo, leo niregeshe afya yangu, pesa zangu, maisha yangu, kile kilipotea.
Yesu Kristo, leo nirejeshe afya yangu, pesa zangu, maisha yangu, kile kilipotea.
Bwana Yesu, niko tayari kuregeshewa kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, niko tayari kurejeshewa kwa jina la Yesu.
Pe Bwana sadaka mzuri ya makofi. Anointing Zakaria 4:6. Ili nikikugusa, sababu nangojea hiyo saa 6 niweke roho ndani yako.
Akajibu,
Nikiweka roho, kuna wale Mungu atakuita tutumike pamoja. Usidhani ati nimekuja hapa kuhangaika bure. Kuna watu Mungu atakuita tutumike na wewe. Niko na msichana mzuri sana, alikuwa anakaa hapa nyuma ya mama. Yuko Germany. Leo asubuhi ameniwekea 100,000. Akaniambia sijui 30 ni ya wifi. Wifi, 32 wifi. Akaniambia 18 ni tithe. Akaniambia naye 50 ni ya hii ya tarehe 6 partnership. Na huyo msichana alikuwa na haki, saa zingine ninaumianga. Si Mungu mnaniombea tu. Hata mnaniombea nini? Si muokoke tu. Huyo msichana alikuja hapa analipwa 10,000, 10,000. Maureen akikuja hapa alikuwa analipwa 10,000. Kwa nini niko na uchungu? Sababu wewe uko na uwezo wa kujitengenezea njia. Hii magari yangu unaonanga ninapaka hapa, hii nyumba vile iko sasa, ufundi unaanza kesho kiasi. Monday ndio watafanya, maybe ishe next week ya kuweka screen yote ijae hapa. Mtu anaweza jitengenezea njia kwa mafuta. Mtu anaweza pokea mafuta ikambadilishia maisha. Hiyo ndio watu hawajui. Huyo msichana alikuja hapa akilipwa 10,000, ndio ilikuwa salary yake. Alipolipwa 10,000, ati akaona nikiombea watu wanapona. Sisa yake akamwambia kuna chali. Hata hawakutumia jina pasa. Alimwambia kuna chali nimeona kwa TV anaombea watu, yuko na afro. Hii yangu ni afro. Kwani afro ni gani? Si ile ya wale wamenaachilia hivi. Si yangu nimelalisha na nikachanua. Afro ni gani? Sasa hizi zenyu ni afro. Na wale wanafanya wanachanuanga na kinawachwa hivi. Ni same na hii tu yetu. Kwani afro ni mgani? Ni hii tu. Oh, yetu ni short. Sasa akamwambia kuna chali nimeona hapo mpoa anaombea watu yuko na nywele ya afro hivi, si tuende hapo? Wakakuja. Sasa huyo msichana yeye alikuja ati amebeba 10,000 nimuombee mzungu. Na sikuwahi kumwombea mzungu. Alikuja nikachukua na nikaomba na nikawacha. Mimi nilikuwa busy naendelesha mijengo.
Sasa akasema huyu pastor hajaniombea mzungu, sitamwachia hiyo 10 yangu, nitaenda Sunday mpaka aniombee mzungu. Sasa hapo ndio ilianza. Akakuja tena Sunday, sikuomba mzungu. Akasema haki huyu siwezi mwachia hii 10,000 yangu. Ile siku atanitajia mzungu ndio nitarudi kwetu. Alikuwa anashiriki kwa Mwai. Ndio nitarudi kwetu. Sasa sikuwahi kuomba mzungu. But somehow Mungu akaleta mzungu. Naona nguvu za anointing, Mungu akamletea mzungu. Akawa anakuja hapa ibada na mzungu. Akaendelea hivyo, yeye anapenda kutumikia Mungu sana. Hii vision ya hii TV ni yake. Aliniambia mimi nataka nikipata pesa uniombee tuweke TV hapa ya milioni 5. Sasa mimi nikawa na mimi nimemtangulia. Sasa nikamwambia huwezi anzia tu kwa milioni 5, begin somewhere. Akaanzanga kulipa hiyo internet ya TV. That is something. Akalipa akiwa huku kama miezi 3 4, akaenda bado ameendelea. Sasa ndio mimi nakwambia mimi sihitaji pesa yako. Mimi nahitaji tu unikubalie nikuweke roho, kisima cha Mungu kipitange kwako. Kikipita kwako mimi nitakuwa nakuja hapo nakwambia leo nataka maji tu, nataka glass moja, hiyo ingine we kunywa. Unanipa glass moja. Hiyo ndio mimi nataka tu. Leo nimekuja na pipe ya kiroho ya uungu, ya utajiri, na itafutia ndaiweka wapi, ipitie wapi, itapitia wapi hiyo pipe. Sababu tunabariki watu ambaye si honest. Si hata mimi sibariki watu. Hata huyo nilikuwa naombea Qatar, aliniambia nilikuja hapa ukaniombea nikapata hiyo mlango na ukanipa fare 200,000. Hata mimi sikuwa nakumbuka. Sikuwa nakumbuka. Yaani wewe ukubali tu pipe ya Mungu ipitie kwako tu. Baraka za Mungu zipitange kwako. Zipitange tu hapo kwako tu. Baraka za Mungu zipitange kwako. Hiyo ndio tunatafuta, zipitange kwako tu. Mungu anakubariki na akikubariki unasema Mungu amenibariki Apostle. Rafa TV ndakuwa naweka 100,000. Niko na mwingine naye niliombea ameumwa mikono na nyoka. Na ana upendo. Huwezi pata bila upendo kwa kuwa huyo mama ananipenda sijui kama nini. Nikamuombea. Akawa niambia kweli mimi nitakuja kuona hata nikikupa 1,000. Nikamwambia hata zaidi. Akaanza kulipa BHB. Nilipoingia BHB alikuwa ananipa kila wiki 5,000. Akaenda hivyo Mungu akamuinua, ananipatianga 50 ya Rafa TV. Saa zingine unipa, analia, ananiuliza ni mimi kweli? Sasa wewe utanipa 50, wewe ulale njaa? Wewe unaamini utalala njaa? Ukinipa 50 wewe umebaki mkono tupu? Hakuna Mungu anaitwa hivyo. Sasa mimi ndapelekeaje komanda? Hii mwaka tulimpelekea na mke wangu 2.2 million. Tutampa aje 2.2 na niwe hata ninaenda ninatembea miguu? Mungu hawezi kubali. Angalia matunda hiyo 2.2 Lexus. Angalia kazi ya hiyo. Hakuna Mungu mnyang'anyi. Huyo Mungu mimi sihubiri huyo Mungu wewe unatafuta. Mimi sihubiri Mungu mwizi. Ati atakukamua akukamue. Kwani wewe ni ng'ombe akukamue? Hata ule ukamua ng'ombe anaikamuanga na anaipatia majani. Hakuna Mungu ati atachukua kwako na akuache akutupe hapo. Huyo si Mungu wangu nahubiri. Huyo ni Mungu wa mtu mwingine amehubiri hapo, not me. Mimi nakuhubiria Mungu akichukua kikombe kwako atarudisha. Atarudisha na ndoo. Akichukua kaunga kamkono, hiyo nyungu itaishi imejaa unga. Sawa sawa. Sasa tuhubiri habari ya Mungu ambaye ni mnyang'anyi. Tunatafuta watu ambaye tunaweza weka spirit kwao. Spirit kwao. Tunaweza weka mafuta kwao. Hiyo ndio tunatafuta. Kitili alikuja hapa, nyumba inataka kufungwa miezi sijui ngapi. Analilia hapo, hata kuniona ilikuwa hawezi niona. Tukaomba akapata mlango wa kwanza Uganda, akawa very faithful kwa Mungu. Hiyo ndio ilifanya nimjue. Akakaa Kitili, ulikaa Uganda muda gani? Enda tu sababu ndio skule isikiki. 1 year.
Mwaka mmoja.
1 year. Na hiyo 1 year bibi yake alikuwa anakuja hapa kuosha kanisa. Aliacha kuosha ama anaoshanga mama?
Naosha.
Nilikuwa nampata hapa anaosha mke wake.
Kitili akaniambia huku mimi sipati nafasi ya kuja kanisani, na hata kule kutumia Facebook ni shida, kule zimefungwa. Akaniambia situamini Mungu nipate kazi huku Kenya, niwe napata nafasi ya kuabudu Mungu. Walikuwa wanalipa TV 3,000 na bibi yake. Tukaomba akapata huku Kenya. Alipo tu kuja tu, hata hatukumaliza muda, TV nayo ikaenda countrywide. Mwenyewe nikaona siku moja amekuja kwa ofisi akaniambia, nimeona vile umeenda countrywide ni fedha nyingi, nimeongeza kutoka 3 iwe 10. Mtu tu tunaweza weka roho kwake. Sisi si waizi. We have God. Siwezi simama hapa nikiwa mwizi. Na niwahubirie nyinyi wengine hapa mko wazee wazee, hata ukunywi sukari, unakunywa kikombe na nusu. Ukuli nyama kuonyesha na hata umeanza kuitwa kule. Nyama ukuli. Nataka greens. Ndĩrenda tu greens. Kuna ishara za unakaribia nyumbani. Ndĩrenda tu greens. Mr. Chai ya maziwa. Unataka chai ya nini? Nataka stroke. Ni science tu. Lakini tutakataa kataa na wewe ukae kae tu uone ukubwa wa Mungu. Uone tu vile Mungu anafanya. John chapter 3 verse number 2. John 3 verse number 2.
Yohana Mtakatifu 3 mstari wa 2. Huyo alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe
Hakuna mtu awezaye kufanya hizi ishara unazozifanya wewe
isipokuwa Mungu yu pamoja naye.
isipokuwa Mungu yuko pamoja na yeye. That is the work of the anointing. Angalia nguvu ya upako. Akamwambia hii kazi unafanya haiwezi fanywa na mtu isipokuwa huyo mtu Mungu yuko pamoja na yeye. Haiwezi fanyika. Kazi ingine ya mafuta ni nini? Wale mnaandika, mafuta husaidia mtu kuhandle challenge. Yale mambo mazito, anointing itakusaidia kubeba. Itakusaidia kuhandle hiyo challenge unapitia, hiyo pressure. Hiyo pressure unapitia. Anointing itakusaidia kuhandle hiyo challenge unapitia kwa ndoa. Itakusaidia kuhandle challenge. Sisi wahubiri, how do we handle the challenges of ministry? The anointing. Challenge ya ministry. Hakuna mahali kuna mambo mengi kama kwa huduma. Sababu hao watu unaongoza ni watu wazima, wengine wana miaka kukuliko. Ni watu wengine ni wajinga, wengine ni werevu, wengine ni mzito kushika. Mwingine unamfundisha ukidhani mnaenda hivi, kumbe vile unafundisha ndiye anarudi hivi. Hiyo tu watu umefundisha fundisha ndio usiku wameenda kukula sima na wewe. Sasa hiyo watu wote wamekula sima na wewe, wewe ni pasi. Hata ukisimama wanagongana. Si nikwambia? Sasa ya anointing inakusaidia kuhandle challenge. Hata ukisikia majaribu ni mazito aje, anointing inakupatia nguvu ndani yako, inakwambia don't worry, I am with you my servant. Hata mishale iwe mizito aje, anointing inakupa, inaitwa shock absorber. Unaweza hiyo ikuui, ile inaua watu wengine. Unapitia hapo kwa moto na unatoka because of the anointing. Unapitia kwa maji mengi, haikubebi, bado huko tu. That is the power of the anointing. Vile mafuta huwa inafanya kwa mtu. Sasa anointing ikikuja juu yako leo, itumie na uiongeleshe, uiambie we mafuta nimekupata, hakuna kulala. Wengine hapa breakthrough yako iko kwa kuomba. Mimi nakugusa hivi nikufungulie njia tu. Sasa na wewe ujiandikie kutafuta Mungu. Useme mimi sitalala, tatafuta Mungu mpaka nifungue hii. Tatafuta Mungu mpaka nisukume ile. Tatafuta hii, nasikia ni kama ndio niko na 1 year. 1 year in hata kama 3 months anniversary ya ndio nimefungua kanisa. Nilikuwa nimejidanganya. Nasikia sasa ndio nimeanza sasa. Ndio nianze makurusedi manini, unasikia hiyo sauti yangu kuomba usiku. Makurusedi manini, nianze kutoka sasa. Sababu hapa ni pana ni limit. Sasa mafuta itakangi mtu akalale nayo.
Luka 4:18 inasema the Spirit of God is upon me. The Spirit of God is upon me because he has anointed me. The Spirit of God is upon me.
Luka 4:18. Roho ya Bwana i juu yangu,
Roho ya Bwana iko juu yangu,
kwa maana amenitia mafuta
sababu amenitia mafuta kuwahubiria maskini habari njema.
kuwahubiri maskini habari njema. Amen.
Anointing ipakangwi mtu akalale nayo. Anointing inapakangwa mtu akafanye kazi, aende akafanyishe mafuta kazi. Kazi. Kuna watu hapa nikiwapaka unafunguliwa. Kuna watu hapa nikiwapaka laana zinavunjika. Kuna watu hapa nikiwapaka fedha itaanza kukuja. Na kuna watu hapa natafuta wana ndani yao. Roho hii niko nayo iingie ndani yao. Hii roho si ubarikiwa hapa ukiwa mzee. Ubarikiwa ukiwa mzee haina maana. Unabarikiwa kula, utakula nyama, usikunywe sukari, usiweke mafuta, usipeleke gari mbio, uko na mshtuko wa moyo. Ni ya nini sasa hiyo? Vitu zingine upate wewe unajua kama saa hii kuna saa naendeshaga hiyo Lexus kanyaga hivi na mama anuza nini imekuingia, namwambia hakuna. Yaani unafanya, yani unatingiza hata misuli usikie. Hiyo huwezi beba mtu mzee. Niliwahi kubeba my mother akaniambia achia hapo, wacha, wacha, wacha. Kabisa unaona nimejua kueleza, akaniambia yes, yes, wacha, wacha. Wacha nishuke, umeshajua. Lakini kajua ni uoga. Halo. Hii nikikugusa nayo leo, nataka uombe utoke kwa hiyo maisha ulikuwa, uingie kwa maisha ingine, uingie kwa mtu mwingine. Na usijaribu kuniambia nyanya yako unamuona kwa ndoto. Nyanya yako, nyanya yako tutatoa yeye hapo kwa jina la Yesu. Nyanya yako alikufa, anafanya nini kwako? Tunajua shida yangu sababu nataka nyanya yako nitapiga yeye na hii utaona. Utaona. Sawa sawa. Sababu masaa kama hii ndio walitoka kule kwa kifungo. Sasa na wewe hii ukipakwa leo uweke agano na Mungu. Wengine mnateseka sababu hauna covenant na Mungu. Uweke covenant na Mungu. Umwambie Mungu sasa nataka tutembee na wewe. Mungu nipe roho sasa. Hii unalalanga kwa nyumba mpaka unadaiwa. Unalala kwa nyumba mpaka unafungiwa hiyo nyumba. Unalala kwa nyumba mpaka mambo inaharibika, sababu hakuna siku wewe umeamsha roho yako. Anointing inakujanga kuamsha roho ambayo imelala. Wewe hujaamusha roho yako, uambie roho yangu ni masaa ya kazi sasa. Unaona nilisema hii mwaka ni mwaka ya kufanya kazi. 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 Sasa na yeye hii nikikugusa nayo. Kuna ule alikuwa anasema madoga. Ule alipigwa ngumi akalala, ule Mtanzania. Ule kimbelembele alikuwa anaitwa nani? Manani? Si majembe, achana hao wa kuweka mawe. Madonga. Ule alikuwa anasema mtu kazi. Kagongwa moja hivi. Na huwa wanajisifu naye. Utagongwa tu. Sasa hii ni ya Apostle Wonder mtu kazi. Hii ni ya mtu kazi. Hii nikikupaka utafanya kazi. Upende usipende, ninakuambukiza kisirani ya kazi. Utafanya kazi. Kule kwa kujenga utajenga nyumba, utanunua gari, utafanya kazi. Halo, utafanya kazi. Na Bwana Yesu, naomba nikipaka hao watu hii mafuta waingiwe na kisirani. Kila Friday hakuna kulala kwa nyumba. Kisirani kuingia tu useme nafanya nini hapa kwa nyumba? Wacha niende nikaombe, wacha niende nikakanyage hawa wachawi, wacha niende nikawabonde bonde, wacha niende nikawaweke chini, wacha niende nikawaangamize. Yaani uingiwe na kitu. Samsoni alipoona simba, halo, mafuta inafanya kazi. Ukiona hatari ujue mafuta imeamuka. Ukiona wakikwambia madeni inakukujia ujue mafuta imeamuka. Mafuta inapenda challenge. Alipoona simba, roho akakuja ndani yake.
Roho ya Bwana.
Simba apambane na roho.
Samsoni anatumika kama chombo, lakini ni roho, ni simba anapambana roho wa Bwana. Nimekuja nikwambie hii, tukikupaka the spirit will take over. Hiyo maskini sasa itapatana na roho wa Bwana. Hiyo kisirani sasa itapatana na roho.
Amen.
Na roho. Si wewe. Si wewe, ni roho. Mimi sinanga shida kung'oa mapepo. Hata sikuangi huko nyinyi mko. Hata sitaenda, tutakuonyesha usiku. Mimi siko, kwani mimi napigana nao? Wanapigana na roho wa Mungu ndani yangu. Ndio anawaambia shh. Otherwise mimi yangu haina kazi. Lakini ya spirit shh. Wanaanza kutetemeka. Mko wangapi? Tuko 20. So hata wakijaribu kuniuzia uoga ati leo usiku utaona takupiga makofi na mke wako, sisi hatuwezi tetemeka. Nikifika kwa nyumba nawaambia shauri yenu, si mimi nilikuwa napigana nyinyi. Mimi nilitumiwa kama chombo. Mimi nimeingia kwa nyumba, wacha ni relax na Joyce wangu. Shindwa nyinyi mapepo. Na wawezi kuja. Wawezi. Hata wawezi kufungia stima ati nyang'au hizo mapepo. Wawezi. Ama unyongo ushinde kukula. Ila niling'oa Sunday, hakuna. Hakuna. Sasa hii ukipakwa mtakutana nao. Hiyo challenge itakutana na mafuta ndani yako, itakutana na roho spirit ndani yako, spirit ndani yako. Hello? Itakutana na roho ndani yako. Na wewe usirudi ule mtu wa zamani. Toka kwa huyo mtu wa zamani. What is the time? Yeah. 12:05. Tuko na 55 minutes za kukugusa na mafuta. Hii ingine ndakufundisha ikiwa ndani yako. Sawa sawa. Chukua sadaka. 5 minutes. Madhabahu yako isiwe empty. Kimbia weka hapa. Tuongeange mafuta ikiwa ndani yako. Hiyo saa 6 ndio kule wameamka, wacha tuwaonyeshe kazi. Kimbia weka hapa, watu hawaelewi. We kimbia. Kimbia. Weka hapo, we connect kwa hiyo yangu hapo, weka hapo. Toka kwa tusadaka twa wafungwa. Tusadaka twa laana, weka hapo. Weka hapo. Harakisha. Weka hapo tu mami, weka hapo. Bosi wa kazi, ni nini hizi? Open. Sawa, thank you. Ni zangu. Sawa. Nimepokea. Bosi abarikiwe. Ndio huyu mama. Restoration. Weka hapo tu. Sawa, weka hapo. God bless you. Nimeitisha sadaka tu. Nataka uongee. Oh Jesus, Father, I worship you. Bwana Yesu, asante. Thank you, Holy Spirit of God. Lisaa hili naachilia watoto wako kule walikuwa wamefungiwa, kule walikuwa wameshikwa. Lisaa hili nawaachilia kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. This hour, Lord, I release your children. This hour, this hour, this hour, I release your children. This hour. This hour, I release your children. This hour. This hour, my Father. This hour. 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 This hour, Lord. This hour. Unaomba sasa na hiyo mafuta. This hour. This hour.
Ni saa ya kazi. Oh yes Lord, ni saa ya kazi. This hour, this hour Lord. Oh la pa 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 pa. This hour, this hour. Ni lisaa la kazi. Saidia watu, shikilia watu. Asa. Oh yes. Touch. La pa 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 pa. Oh yes, omba, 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 omba. Ni lisaa lile walikuroga. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Touch. Ni lisaa lile walikufungia. Songa nyuma kwanza. Songa nyuma kwanza. Songa nyuma usigongwe.